Usisahau kugusa neno subscribe lenye rangi nyeusi ama nyekundu hapa chini, kisha kuweka alama ya kengele ili kuendelea kupata habari zetu za afya pamoja na michezo na burudani. Na mechi imemalizika katika dimba la Mkapa, fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Dar es Salaam Young Africans na USM Alger ya kule Algeria. Na matokeo tu ni kwamba wageni wameibuka na ushindi wa 2-1, goli la Yanga likifungwa na Fiston Kalala Mayele, yeye kufikisha goli 7 na kwa vyovyote vile anaweza kuwa mfungaji bora. Lakini baada ya mechi hiyo kumalizika, matokeo hayo si mazuri sana kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini unaweza kusema si ya kukatisha tamaa kabisa, kwani zipo dakika 90 ambazo zitaenda kuchezwa kule nchini Algeria katika fainali ya pili tarehe 3 mwezi ujao. Hivyo Yanga bado ana nafasi ya kushinda na kuweza kuchukua kombe hilo la shirikisho. Na kama umewaangalia Yanga katika mechi zao ambazo wamezicheza safari waliopita hadi kufika hapa walipofika, ni kwamba klabu ya Yanga wana nguvu nzuri bado ya kucheza ugenini na wanaweza kabisa kupata matokeo mazuri katika mechi za ugenini. Hivyo bado Mwalimu Nabi na wachezaji wake na timu nzima wanaweza kuichanga karata yao vizuri kule ugenini wakapata matokeo. Hivyo tusikate tamaa kabisa, bado klabu ya Yanga ina nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo mazuri ugenini na wakageuza matokeo na kuchukua kombe hilo. Lakini pia bado mwalimu anapaswa kuendelea kuweka tahadhari kubwa, kwani wenye wageni ama unaweza ukasema klabu ya USM Alger wana ambition kubwa na wanataka ushindi. Ukiangalia wamekuja ugenini na hawakucheza mpira wa kujilinda sana, walikuwa wenye kutafuta matokeo na wamefunguka vizuri kupata matokeo, wameondoka na matokeo mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine yanawabeba wao zaidi kuelekea kutoa taji hilo la kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo hata klabu ya Yanga wanaposogea kule ugenini, wanapaswa kwenda kucheza mchezo ambao ni wa kusaka matokeo kwa hali na mali, kwani ni mchezo wa mwisho. Hivyo wanaweza kujitoa vizuri na kupata ushindi na kurudi na kikombe hicho hapa nchini. Tuendelee kuwaombea klabu ya Yanga, bado wana nafasi nzuri tarehe 3 Juni ya kuibuka na ushindi mzuri wakabeba kombe hilo. Endelea kufuatilia chaneli yetu, tutakujuza kila taarifa ya afya pamoja pia na zile za michezo na burudani. Subscribe.